Na nimekuja hapa kwa sababu nimeona juzi wakora wa William Ruto wakiongozwa na Kimani Ichung'wah, wakiongozwa na Oscar Sudi na wale wabunge wengine wanafuata William Ruto hapa Kiambu, wote walikuwa hapa Kiambaa wakiambia wananchi ya kwamba wamekuja kufanya empowerment. Na ile kitu nilishtuka nayo ni kusikia viongozi hapo wakisema, mpaka mtu kama profesa ambaye tunafikiria kwamba amesoma zaidi, wakiambia wananchi ya kwamba ati wamekuja hapo kufanya ile kitu waliahidi wa Kenya inaitwa bottom up, ati kutoa mtu wa chini mpeleke pale juu. Mimi nataka niambie Kindiki na Ichung'wah na Oscar Sudi, hiyo grupu yote hao matapeli wote, niwaambie kila siku kiongozi wenu anasema yeye si mlevi, kila siku kiongozi wenu anasema yeye si mwendo wazimu, lakini ile mambo mnafanya hata si ya mlevi ama mwendo wazimu, ile mambo ni mnafanya ni mambo ya mtu ambaye ako na ulemavu wa akili, kwa sababu you cannot run a country deceiving yourself ati sijui mnafanya empowerment by giving some tokenism. You cannot empower Kenyans by giving some small handouts here and there, here and there. Mnafanya harambee hapa, mnafanya harambee hapa. Haiwezi saidia Wakenya kunawiri kiuchumi kwa njia ya namna hiyo. Hata kama mmesoma, sisi ni sawa tu kwenda shule, ndivyo mlituambia tu kwenda shule, lakini bwana, hata mkiangalia hata nyinyi, hiyo ni ujinga mko naye. Mmefanya harambee moja hapa Kiambaa, mmesaidia hao watu, mmewapatia 3,000, 4,000, 5,000 kila mtu, na wale watu wako Nyeri, na wale watu wako kule Meru, na wale watu wa Kenya wako kule Lokichogio, wale wa Kenya wako kule Malava watafanya namna gani? Wale wa Kenya wako kule Navakholo, wale wa Kenya wako kule Kondele, na wao watafanya namna gani? Watasaidika namna gani? Kibaki hakufanya hiyo upuzi na hiyo ujinga. Bwana William Ruto, wewe na wakora wako mmekuwa mkituambia kwamba mnajaribu kuimitate Kibaki. Kibaki hakufanya hiyo upuzi. He stimulated the economy. He expanded the tax base. He lowered the taxes. And by the way, the economy was revived. Kila mtu akajituma akapata kitu kwa mfuko. That is what Kibaki did. Bwana William Ruto, stimulate the economy. Go back to the drawing board. Come on. Can you come up with some good policies that can help Kenyans to thrive in their businesses? Can you come up with some good programs ambazo ziko na misingi ya kiserikali kwa njia ya haki ambayo itasaidia Mkenya yote mahali popote aliko? Ama mnataka Mkenya atoke Malava akuja Harambee hapa kwa Kawanjiku apate hiyo 5,000 ndio ikuwe bottom up imekuwa implemented? Shame on you, Bwana William Ruto and your thieves. Shame on you. Shame on you. Mnataka Mkenya atoke kule Taita Taveta, mtu wa bodaboda atoke Taita Taveta akuja hapa Kiambaa apatiwe 3,000 ndio isemekane ya kwamba manifesto ya UDA ya bottom up imekuwa implemented? No, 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 no. This is not the way to go. Punguza, punguza, punguza ushuru. Stimulate the economy. Mkenya akiwa pahali popote ambapo aliko, kukuwe na sheria ambazo zinamsaidia kufanya biashara, kukuwe na sheria ambazo zinasaidia wenye viwanda kunawiri, ndio waweze kutengenezea Wakenya wale wengine ajira. Bwana William Ruto, hii Kibaki hakuwa na hiyo barabara. Ukiongeza ushuru, Wakenya wachache wataweza kufanya biashara, kwa hivyo hata kuajiri wengine itakuwa shida. Hii sheria mingi mbovu mumeweka, Bwana William Ruto na wakora wake kule bungeni na kule kwa cabinet, zinafanya matajiri ama investors wanashindwa kuweka viwanda hapa nchi ya Kenya, na wakishindwa kuweka viwanda, they cannot be able to accommodate the Kenyans who are unemployment. Bwana William Ruto, shame on you. Hii sio ile kitu tulikuwa tunafikiria ulikuwa unatuambia bottom up. Bottom up si kuiba pesa ya SHA. Bottom up si kuiba pesa ya affordable housing. Mnaweka kwa magunia, mnaletea wananchi hapa, mnawakusanya, mnawapatia kila mtu 5,000 5,000, ati mnawaambia hiyo ndio empowerment, ati hiyo ndio bottom up. Kwani mtafanya harambee ngapi? Wakenya, Kenya tuko na Wakenya milioni 50 wale ambao wanagojea ile kitu mliwaahidi ikuwe implemented. Tuko na Wakenya milioni 50 wale ambao wanagojea hiyo empowerment yenu. Mtafanya harambee vijiji ngapi? Mtafanya harambee vijiji ngapi? Yule mtu wa bodaboda ambaye ako kule Wajir, mkipatia mtu mmoja wa bodaboda hapa Kiambaa 3,000, yule ako wa bodaboda ako Wajir anasaidika na nini? Yule mama mboga ako kule Nyandarua, mkipatia yeye 2,000, yule mama mboga ako kule Kakamega, yule mama mboga ako kule Kimilili, atasaidika namna gani? Bwana William Ruto.
Acheni kuiba pesa ya wananchi, mnakuja kuwaletea ati ni harambee ambayo mnafanya ndio mpigiwe makofi ionekane kama kuna kitu mnafanya. Hiyo ni njia moja ambayo ni ya kupoteza nchi. Hiyo ni nchi yetu tunaweka kwa shimo. Bwana William Ruto, unasema ya kwamba hakuna pesa ya kulipa capitation ya shule. Kwa hivyo yule mama ambaye ako kule Malava na yule mwenye ako kule Lamu na yule mwenye ako kule Kondele anashindwa kupeleka mtoto wake shule kwa sababu wewe mwenyewe wakati umeingia kwa kiti umepata capitation ilikuwa 22,000 per student, umerudisha chini mpaka 11,000, na hiyo 11,000 umeshindwa pia kutuma katika mashule. Kwa hivyo zile pesa ambazo unafaa kupeleka shule watoto wote wasome wa Jamhuri ya Kenya, unaweka kwa mfuko, kwa gunia, unakuja kukusanya wananchi wachache kona fulani, unawapatia ati ni empowerment. Weka pesa kwa masomo. Kila mzazi katika nchi ya Kenya aweze kusomesha mtoto wake kwa njia ambayo ni ya rahisi. Hiyo ni kitu moja itamsaidia kubakisha kitu kwa mfuko. Bwana William Ruto, implement SHA ifanye kazi. Kila Mkenya ambaye anakatwa premium ya kulipa SHA mwisho wa mwezi apate matibabu katika kila kona nchi mahali yako. Hiyo tu ndio itaokolea yule mama angeuza shamba yake. Hiyo tu ndio itasaidia Mkenya abakishe kitu kwa mfuko. Bwana William Ruto, hii maushuru mingi ambao kinyume na sheria umewekewa Kenya, toa toa, haisaidii. Punguza, Mkenya abakishe kitu kwa mfuko. Uchumi iweza kunawiri, kila mtu ajiajiri, na yule atashindwa kujiajiri aajiriwe na yule ambaye mwenye atakuwa ako na kazi ya kuajiri mwingine. Hiyo ndio kuendesha nchi. Na hata kama mimi sikuwa mwanzilishi wa bottom up, na hata kama mimi sina PhD kama wewe Bwana William Ruto, pengine sijui bottom up ni nini, ile kitu najua na ni ya kweli, na Wakenya hapo wanaweza kubaliana na mimi. Bottom up si kufanya harambee na pesa ya SHA na pesa ya house levy, kuenda huko kukusanyisha wananchi wachache kona fulani muwapatie handouts. That is not the bottom up economic model that you promised to us, Bwana William Ruto. I doubt it is not. It is not. Hata kama Wakenya hatukwenda shule, hiyo ni ukora na utapeli mnafanya. Na niambie Bwana Oscar Sudi, nilisikia akisema ati ni vibaya sana mnapatia vijana 500 mnawalipa ndio waende wapigie wengine kelele. Bwana Oscar Sudi, don't be like your master Bwana William Ruto, who is a master of double speak. Kama kuna watu wamekuwa wakilipa vijana wanawaweka kwa mabasi za shule, ni hiyo mrengo wa William Ruto. Hakuna mkutano hata mmoja mmefanya bila kulipa vijana wakuja hapo wasimamie wawapigie makofi. Bwana Oscar Sudi, ile upuzi nilisikia mkiongea huko Kiambaa mkiwa na ule kijana alichaguliwa Mogotio ambaye hata sura yake bado haijapatana na maji vile ambavyo inafaa, anaitwa Kiborek, mkisema ya kwamba eti jamii ya Mlima Kenya sisi ndio tunasema must go kwa sababu ni Mkalenjin, lakini ile siku Mkikuyu alikuwa anaongoza kutoka hapa Kiambu tulinyamaza. I think that was the narrative that Kiborek was trying to put across in that meeting. Bwana Kiborek, wacha nikwambie, sisi hatukuli ukabila, sisi hatukuli Ukalenjin, hatuwezi unga William Ruto mkono kwa sababu ni Mkalenjin. Ukalenjin tuweke kwa sufuria tupikie watoto. That is bullshit. Hatuwezi fanya ujinga kama hiyo. Sisi haja yetu kama Wakenya ni maendeleo. Sisi kama Wakenya haja yetu ni kufanyiwa kazi na ile serikali ambayo inapatiwa ushuru na Wakenya. Hii upuzi, nani anaongoza nani haongozi, hataki kujua hiyo upuzi. Rais akuwe ni Mjaluo ama ni Mluhya ama ni Mkisii ama ni Mkalenjin, we don't care. Haja ya Wakenya ni yule rais ambaye anapokea ushuru ya Wakenya atufanyie kazi. Na kama mnajaribu kutuuzia uoga eti tunakosoa serikali juu inaongozwa na Mkalenjin ndio tunyamaze, hatutanyamaza. Kama kukosoa William Ruto kwa sababu ni Mkalenjin ndio itafanya mtu ita wa kabila, basi tuiteni wa kabila asubuhi, saa 7 usiku, mchana, kila wakati tuiteni wa kabila, we don't care. Lakini msifikirie ati mtatuzia hiyo kama njia ya uoga eti tunyamaze juu Rais Kenyatta aliongoza hapo miaka 10 ati na hamukuongea ati saa hii tunafaa tunyamaze pia Rais Mkalenjin hata yeye aende miaka 10. Hatuwezi fanya hiyo upuzi. In any case, even if we go by your decision, for information, Uhuru Kenyatta alivumilia huyo mwizi wenu. Uhuru Kenyatta hakufukuza huyo mwizi wenu for 10 years, alikaa na yeye. Huyo mwizi alikuwa analipa wabunge kila siku pale Karen. Anawaambia waende watusi Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta hakuna siku alimpeach yeye. Rigathi Gachagua hakuna mbunge alikuwa analipwa wakati alikuwa bibi bara kale anaenda katusi William Ruto. He behaved. He behaved. He respected his boss, unlike William Ruto during Uhuru's regime. Na Uhuru hata akiwa mlevi hakufukuza huyo. Uhuru akiwa mlevi aliweza kusamehea huyo mwizi wenu. Huyo mwizi wenu akiwa amejaa na Roho Mtakatifu, akiwa Mkristo wa Biblia kila siku, alishindwa kusamehea Mkristo mwenzake. So in any case, you cannot compare William Ruto with Uhuru Kenyatta or Kibaki. You cannot compare. Ni kama kulinganisha kifo na usingizi. Na hiyo ni kitu ambayo haiwezekani. Na nikwambie Kiborek, si jamii ya Wakikuyu peke yake iko na shida na William Ruto ati anaongoza vijijini Mkalenjin. Ile shida iko Kenya, iko kila mahali. Hii upuzi mnakuja hapa ya wizi kila siku, wizi wizi kila siku, inaathiri Wakenya wote mahali popote walipo katika nchi ya Kenya. And that is why we are telling you, hii must go mnaona inasemeka kila siku. Msifikirie hiyo must go inatoka hapa Mlima Kenya na itaishia hapa. Hiyo must go imetoka kona zote za nchi ya Kenya, kwa wale wa Kenya ambao wamefinyiliwa na hii serikali yenu, na hiyo must go tunaenda nayo katika debe. I want to tell you, mwizoee mapema. Na niambie William Ruto, nisikie ukisema ya kwamba hauna shida ukiitwa Kasongo, hauna shida ukiitwa El Chapo, hauna shida ukiitwa Zakayo. William Ruto ulituambia hivyo. Kwa hivyo nataka hata saa hii usikuwe na shida ukiitwa Kaongo. Tunangojea Bwana William Ruto. Hii majina ingine yote umekubali. Kwa nini Bwana William Ruto bado haujakubali kuitwa Kaongo? Tunataka kuona ukikubali kuitwa Kaongo. Jina ingine tunataka tusikie ukikubali Bwana William Ruto. Hii must go inasemekana hapa. Tunataka pia uikubali. Kwa sababu hii must go itaishia kwa debe. Na hata mkijaribu kuuzia Wakenya uoga, hata mkijaribu kuintimidate sisi, hata mkituua, hamwezi ua Wakenya milioni 50. Wale mtaua wachache, lakini wale watabaki watahakikisha ya kwamba hii must go ilianzishwa na Wakenya wazalendo itaishia mpaka kwa debe, tukomboe taifa letu. Na niambie jamii ya Wakalenjin nikimalizia, kama jamii ya Wakalenjin mnataka kusafisha jina yenu mwaka wa 2022, kwa sababu ni kama kulikuwa na ahadi ya kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa ameambia William Ruto atamsaidia pale mwisho akimalizia. Sisi kama jamii ya Mlima Kenya tulisema ya kwamba hatutafuata Uhuru Kenyatta wakati alikuwa anaonekana kama alikuwa anasaliti William Ruto kwa sababu aliunga Raila mkono. Tukasema kwa sababu ya posterity, tukasema kwa sababu ya future, sisi kama jamii ya Mlima Kenya tutasafisha jina yetu kuhakikisha ya kwamba hatujaungana na Uhuru Kenyatta kusaliti William Ruto 2022. And that is what we did. Wakati Ruto hakuwa na mahali ya kulilia, alikuwa anakuja analilia hapa, tunapunguza machozi. Because we wanted to set our record straight as a community. Ndio wale watoto wetu watakuja hapa kupigania uongozi siku zijazo, wasikuje kuambiwa jamii yenu ni ya watu ambao hawezi weka ahadi. And I congratulate my community for doing that, by the way. Hata kama tunalia saa hii. The same way I want to advise you, our brothers and sisters from the Kalenjin nation, if you want to clean your name as a community for the sake of your future generation, na ili muondoe hii rekodi ya kusemekana ya kwamba nchi inaingia katika shimo wakati inaongozwa na Mkalenjin, lazima muinuke, lazima msimame, muungane na Wakenya wale wengine kupinga wizi ya William Ruto. Lazima muungane na Wakenya wale wengine kusema uongozi wa William Ruto inadhulumu Wakenya. Lazima muungane na zile jamii zingine ili mjiondoe na hii wizi ya William Ruto ya kupeleka sijui pesa benki za wapi kule nje, ili mjiondoe na hii upuzi na ujinga tunaona katika serikali ya kufinyilia Wakenya. Nyinyi kama jamii lazima msimame kinyume na serikali ya William Ruto na muungane na Wakenya wale wengine, na mkifanya hivyo mtasafisha jina yenu kama jamii. Kwa nini naongea hivi? Naongea hivi with a lot of sincerity. Mtoto wenu anaitwa Alfred Keter. Iko siku alisema kabla tupige kura ile ambayo tumepiga juzi ya 2022, iko siku alisimama mchana akasema ya kwamba Wakenya kama watakuja kuchagua William Ruto, William Ruto akikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya atakuja kufanya jamii ya Wakalenjin ichukiwe zaidi na Wakenya, ionekane kama ni jamii ya wezi na wakoloni na wakora. Those are words of Alfred Keter, a son from the Kalenjin nation. Na kwa sababu ya hiyo matamshi, mahali tumefika saa hii, William Ruto amefanya watu wote wanaona ni kama yenyewe hii jamii ni kama iko na shida.
But I can tell you for free, out of sincerity, ile kazi mbovu Moi alifanya miaka 24 imepitwa na William Ruto na miaka 2 peke yake. Na ndio maana naambia Kalenjin Nation, watu walikuwa wameamua kusahau maovu ya Moi, na watu wakasema ya kwamba hawatawekelea jamii yenu maovu ya Moi, waseme hawezi chagua Mkalenjin mwingine. Tukasahau na tukasema ya kwamba huyo alikuwa Moi binafsi, haikuwa the Kalenjin Nation. And that is why another season tukapatia mtoto wenu nafasi. Saa hii miaka 2 haijaisha, Wakenya wamekuwa wakinyongwa, Wakenya wamekuwa abducted, uchumi inazorota, wizi kila siku, nchi imebomolewa kila mahali, ni kama anajaribu kujenga upya ameshindwa. Nyinyi wote mnaona wazi, na ndio maana nasema wakati uchumi imekuwa mbaya, hata nyinyi mnaumia. Na niambie jamii ya Kalenjin Nation, hata nyinyi juzi mmeona mlikoniwa under the supervision of William Ruto, your son. Mlikoniwa mkaambiwa watoto wenu wanataka kupelekwa kule Finland wakasome. Wazazi wakauza tractors, wakauza kuku, ng'ombe, kila kitu, mashamba, wakapelekea hao wakora pesa. Mlikoniwa a whole community. Na yule mtu tu alishikwa, ilikuwa Mandelo, akashikwa kidogo hapo, baadaye akaachiliwa. Hiyo story kaisha. Kwa hivyo hata nyinyi hii uongozi imefanya mkaumia zaidi kuliko hata sisi. Ndio maana nawaambia roho safi, kama kijana msafi, na mimi sina ukabila, na mimi sina kinyongo na mtoto wenu akiwa rais, kwa sababu mimi hata sipiganii kiti urais na hata sitaki. Mimi tu naongea tu kama Mkenya mwema. Jamii ya Wakalenjin lazima msimame mahali imefika, ndio msafishe jina ya community yenu, mkataane na ile maovu na ile ukora inafanyika katika serikali ya William Ruto. Nitachukua swali moja ama mbili kama iko.
Siku ya Sunday tuliona hii serikali ya William Ruto wakienda kanisa kule Githunguri, na wakati walienda kutoa pesa, kanisa ilikataa wachukue mic kutangaza pesa. What is your take about that?
Kanisa ilikataa wachukue mic watangaze pesa, ingawaje hapo pale baadaye wakimalizia walikeuka hiyo sheria, na tukaona tena huyu bwana Sudi amechukua microphone na ametangaza pesa. Ile kitu nataka niambie mapasta, wanasiasa hawana adabu, ni wale wale tu, wanasiasa hawana adabu. Kama hamtaki wanasiasa waaibishe kwa makanisa zenu, acheni kuwapatia microphone, acheni kuwapatia nafasi, acheni kuwapatia nafasi ya kuongea. Lakini niwaambie pia hata nyinyi mapasta, hauwezi kuwa unaambia wanasiasa wasiongee kwa kanisa na wasisalimiane na wasitaje ni ile pesa ngapi wameleta na wewe ndio umewaita harambee. Hiyo haiwezekani. Hiyo haijaionekana katika nchi. Hiyo haiwezekani katika hii dunia. Kama hutaki mwanasiasa kusalimiana kuongea kwa kanisa, kama hutaki mwanasiasa akuja ongea siasa kwa kanisa, hata pesa yake achana naye, hata pesa yake achana naye. Lakini hauwezi kuwa wewe ndio umemuita akuja harambee akiwa chief guest akuletea milioni 3, alafu unataka apeane kama sadaka 100 hapo bila kutangaza. Atatangaza tu. So lazima mtangaze msimamo hata nyinyi kanisa. Kama hamtaki pesa ya wizi ya hawa wanasiasa, hata kuita kwa kanisa, muache kuwaita kwa kanisa. Lakini kama mnaita mtu mnamwambia yeye ndio chief guest awaletee milioni 3 ambayo ni za wizi, alafu mnamwambia sitangaze, atatangaza tu, kwa sababu nia yake yeye anasaidika akitangaza ijulikane ameleta pesa. Hiyo ndio ile kusaidika, anasaidika nayo. Hajakuja hapo abarikiwe. Kubarikiwa alibarikiwa kitambo kupitia wizi according to his understanding. So kumwambia tangaza hapo ati mkono sijue huyu ni mwanasiasa anasaidika na kutangaza. So kama hamtaki watangaze ile pesa wamewaletea, wacheni kuwaita kwa makanisa. Na ndio nasema Mungu si maskini. Na mimi sielewi hii Mungu maskini lazima atiajengewe kanisa na pesa ya wizi kila siku. Eh? Kama hakuna pesa ya kujenga ile kanisa mnataka kwa kanisa, someeni hiyo mko. Live within your means hata nyinyi makanisa. Kama hamtaki, if at all mnamaanisha hamtaki pesa ya wizi, live within your means. Mungu hakuji kulala kwa hizo makanisa ati lazima mjenge kanisa ya ghorofa 10. Mungu haishi hapo. Nyinyi ndio mko na haja na mahali ya kusomea, msinyeshewe, msichomwe na jua. So tengenezeni ile kanisa ambayo mnaweza kutengeneza with your capability. If at all mnamaanisha hamtaki pesa ya wizi, lakini mkiwaita kwa makanisa lazima watatangaza. Eh? Na ndio maana nimesema hakuna pesa ya serikali inapelekangwa cash na magunia. Pesa ya serikali inapeanangwa in terms of check or bank transfer, for the record. Kwa hivyo hii pesa mnaona hata kule kwa Wanjiku ati watu wa bodaboda wanaambiwa wameletewa pesa, hiyo si pesa ya serikali.
Hiyo si mtu asiwadanganye, si pesa ya serikali, hiyo ni pesa yenu ya SHA, hiyo ni pesa yenu ya house levy, hiyo ni pesa yenu ya kodi ile ambayo mnatoa, ndio maana mnatoa na magunia. Ingekuwa pesa ya programu yote ya serikali ingekuja hapo in terms of check. Ama nyinyi mshaiona bursary zinapeana kwa kiwanja in terms of cash? Nyinyi mshaiona zile pesa zinapatiana kwa bursary huko kwa uwanja zinakujanga in terms of check. Zile pesa za serikali zinapatiwa mama kwa vikundi zinakujanga in terms of check. Hii inakuja na magunia, hiyo ni pesa ya wizi. Ni vizuri Wakenya wajue hivyo. Yeah, it is good to clarify that. So kama hakuna swali tutafungia hapo.
On Sunday tuliona ni kama kuna programu wamepanga ile ya wakienda kila ule mwenye wanapeleka wanaenda kumsifia ndio at least aweze kusecure the next another term, and also story ya Kindiki kuzimisha kamera ndio so that aweze kutangaza pesa. What's your take on that?
By the way, unajua Kindiki alisema watu wazime kamera. Na mimi nataka kuambia Kindiki, hata kama hatujui siasa sana, ni vizuri tu asome na hiyo mkutano ya Sunday. Hao alikuwa anaita audience wao kwa sababu wao ndio walikuwa wamelipa wao watu wakuja hapo wasikize na wapatiwe pesa. Aliwaambia wazime kamera, lakini hawakuzima, walimrecord, walichukua mpaka video. Hiyo ni kumaanisha hiyo audience mlikuwa you just hired them, lakini hao si watu wenu. Hawa wangekuwa wanashirikiana na nyinyi na wanakubaliana na nyinyi, vile uliwaambia wazime kamera wangezima, vile uliwaambia wasirecord hawangerecord, but they recorded. Na kama ulikuwa unafanya kitu mzuri kama mwakilishi wa serikali, Bwana Profesa Kindiki, kwa nini uambie Wakenya wazime kamera? Kwa nini uambie Wakenya wasirekod ukisema ni pesa ngapi yule mtu amekutuma nayo? Mimi nataka niambie Wakenya, kama hii pesa Kindiki alikuwa analeta huko Kiambaa ya Harambee ilikuwa pesa halali, kama ilikuwa program ya serikali ya bottom up alikuwa anakuja kufanya implementation, mbona aliwaambia mzima kamera na msirekod akitaja ni pesa ngapi William Ruto amemtuma nazo? Kwa sababu ni pesa yenu ya wizi, ni pesa yenu ya SHA, ni pesa yenu ya matibabu. Ndio maana aliambia watu wazime kamera ndio msijue ile pesa ambayo William Ruto amemtuma akuje aletea hao wananchi. Na pia mahali William Ruto alisoma siku ya Jumapili, wakati alikaribia kupatiana pesa mchango yake huko Elgeyo Marakwet, aliambia Wakenya ya kwamba hatatangaza ni pesa ngapi atawapatia kwa sababu iko watu wako na wivu. Baadaye alitangaza kwa Kikalenjin kwa sababu ali switch off akaongea Kikalenjin lugha ya kwao. Na hatuna shida na hiyo, kila mtu ako na lugha ya mama yake. Lakini si wivu tuko naye, ni uchungu tuko naye. Ile pesa ya wananchi tunatoa kwa jasho, kwa damu, tunatoa ijenge nchi yetu. Mnaosha hiyo pesa, mnaweka kwa magunia, mnaenda kujifaidi nayo, mnaenda kufanya siasa nayo, ndio mpigiwe makofi. Na kwa sababu ya hiyo hata Mungu amewalaani. Na hiyo story wanakuja hapo watu wa Kiambaa, msijaribu kuchaguliwa viongozi na watu wa nje. Hata mtu akikuja na helikopta 10 hapa ili akuje awaambie mbunge wenu sijui anafanya ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri. Watu wa Kiambu na watu wa mkoa hii jamii yetu ya Gema, ningetaka kuambia kwamba msikubali kuchaguliwa viongozi na watu wa nje. Hiyo upuzi hatutaki. Kama kuna swali nyingine ni sawa, tutachukua moja as we wind up. Hakuna swali, tamalizia hapo. Tuambie Wakenya tutazidi kuongea ukweli, tutazidi kuelimishana bila kushurutishwa, bila kuogopa. Ukweli ikiwekelewa kwa meza, ukweli ndio itasimama na ukweli ndio itakuwa nchi hii. Hii mambo ya uongo lazima kila siku wakijaribu kuficha, lazima tunaianika wazi bila kuogopa.